A moment like this last year, we were preparing ourselves for something bigger than ourselves, to go to the streets and march against a finance bill that was very punitive together. We were packing our bags with water, Colgate for tear gas. We were calling each other, arranging meeting points. Nobody mobilized us. We mobilized ourselves because we were fighting for a better Kenya. And that day, on June 25th, we met on the streets as one people, one voice, irregardless of tribe, political lines, social status. We had one hope in our country. We danced, we laughed, we met friends, lovers, dreamers, and we were marching for one cause. Irregardless of the darkness that followed after that day, we can never forget what we established and what we formed together, united as a people. And that is what we remember tonight. And we call our family and friends and remind them that tomorrow they must show up again, whether in the streets, in their art, in their spaces, because Kenya is still bleeding and we need to liberate this nation.
Halo William.
Hello?
Umeshasikia eti on 25th, yani kesho tunakuja kukutembelea huko State House.
Yaani mliamua?
Na tumeamua hata kani lunch tutakula huko State House kesho, na ukituua tunaweza kula hata sapa huko binguni.
Hey, naona mmekuja kweli.
We wacha maneno mingi, tumekuja hadi na machinery kutoka kwa forest.
Oh oh.
Wacha kushtuka Omera. Kwanza machinery wetu, hebu salimia Kasongo.
Let's watch this video.
Hi cousins. Nimesikia June 25th kuna maandamano. So nimetoka kichaka nikamniwapige support ma cousins.
Alafu sasa maoni yako kuhusu Kasongo ni gani?
Kasongo ashuke.
Oh, okay.
Hatuna amani hadi msituni.
Ungependa nifanye vipi?
Huyo arudi Sugoi.
Hapana. Sio mimi. I will not agree.
You will not agree aje Kasongo?
Mimi nataka niwaambie mniangalie macho vizuri.
Sawa, na kuangalia.
Tafuteni mtu ya kutishana naye. Sio mimi.
Kwani utadu?
Mimi nitapambana na wao.
Utapambana aje?
Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga?
Kwani ni ya kufanya nini?
Ni ya kufyeka wakora hawa.
So unatuita wakora alafu unataka kutufieka?
Ndawafyeka kabisa.
Wewe tufieke tu, lakini lazima tupiganie Kenya yetu.
Karibuni June 25th, tupiganie Kenya yetu.
Fungeni macho tuombe. Mungu, tazama mimi na huyo mwenye anani watch tunaenda kuwa na 1 year anniversary. Lakini sio ya mapenzi. Tunaenda kuamka asubuhi mapema tupange line ya Super Metro kama watu wanaenda kazi, lakini this time ni kazi ya kujitolea. Tunaomba tusifutwe kazi kama hatujajengea wazazi wetu. Tunaomba colleagues wetu wasijengwe za macho na HR wamsaidie kutufuta kazi. Mungu, tunaomba tusifungue pay bill sababu ya kufutwa kazi kama hatujajipanga. Tazama ni sisi huwa tunajenga soja za chai. Usikubali atumie hiyo nguvu kusaidia bosi kutufuta kazi. Tuko na wazazi, tuko na siblings, tuko na wapenzi, tuko na marafiki na ni sisi wanategemea. Usikubali tufutwe kazi. Tunaomba na kuamini.
My name is Billy Mwangi, the young man who got abducted in Embu County on 21st of December last year. And I was taken when I was in the barber shop and taken and blindfolded, handcuffed, and taken to a place that I don't know, where I was receiving beatings every day on my back. Every single day, someone comes and beats you. And I was there for 17 days, no eating, sleeping naked, thrashed, and given little food that kind of intoxicated to tamper with your normal thinking. But After 17 days, I was dumped in, they took me in Nyeri at night, in Gatitu, in a bush.
Maandamano ya kesho tunataka yawe ya amani, yasiwe ya vurugu, kusikuwe na hiyo kuharibu vitu. Na tunaongea hivi, tunaongea juu wale hata tunataka wafikiwe zaidi ni Gen Z. Our cry is against bloodshed. Our cry is against the spillage of innocent blood, the vandalism yenye inaletangwa na goons. Sisi tuna demonstrate peacefully.
I think there's been a letter for notification that has been given towards the police, and what we're expecting from them is protection. Kesho, tuna expect, kesho we do not expect bloodshed. Hakuna venye last time tunatokea alafu hata hakuna kitu tumefanya tusharusha tear gas. Kesho we are expecting that we shall go peacefully. Tumeambiwa tunabeba bendera, tunabeba Biblia, tunabeba simu pia tutabeba candle na maua wenye utabeba. We want to remember wenye walikufa last time. Haikuwa in vain. Hakuna venye sasa hata mimi nikienda siwezi expect mkose kunisahau. Kwa hivyo kumaanisha hivi, we shan't allow bloodshed tomorrow, we shan't allow thuggery, we shan't allow hooliganism.
Asubuhi ya leo ninasema nimekasirika. Nataka haki ya Dobe na tunataka familia yao ipate haki ya mtoto yao, na huyo askari achukuliwe hatua kabisa hatari kwa sababu hiyo ni kitendo mbaya sana. Amezoea watu. Hata juzi alikuwa amekimbisha kijana ingine, wiki hii tu ni siku 2 imeisha kabla auwe. Alikuwa anataka kupiga bunduki, lakini sasa amenyoka kunyoka.
Mtu yule ambaye alikufa ndiye mrefu zaidi hapa Turasha. Na mahali amekufia akisema ni kujinyonga. Tunataka kujua yule afisa ambaye alimkamata achukuliwe hatua, kwa sababu asante, kwa sababu huyo mtu ndiye mrefu hapa na hata mahali wanasemekana amejinyonga, hakuna mtu anaweza kufa hapo akijinyonga. Na kwa hivyo sisi tunasema namna hii, tukimalizana na siku hii ya leo, maafisa wote hapa kwa station.
Mimi nakaanga hapa town kila siku, kila usiku niko kwa town. Mimi najuaga maneno mingi kuhusu hawa vijana, lakini hawa wafanyikazi wa hapa wanakujaga kukaa kwa baa, hawaendangi kwa vijiji, wanakujaga kwa baa kuangalia venye tunakunywaga. Mimi nakunywaga mafuta. Mwenye ako na kitu ndio anafuatwa, anafuatagwa ndio atoe kitu. Ukishikwa na uko na pesa ya unga ya mtoto, ukishikwa utoe hiyo pesa.
Mimi vile naweza kusema uchunguzi ukifanywa, CID wafanye na IPOA, ikipatikana askari alicheza mchezo kidogo kwa huyo mwanaume atashtakiwa, si ni kweli? Kabisa atashtakiwa. Lakini kama alijinyonga, si itakuwa ni tofauti.
Tukae sisi peke yetu kwanza.
Kusema ile ukweli, hakuna kitu kizuri wamewafanyia.
Hakuna. Huduma kwa wote hapa, na mtu anashuka huko anakuja kukufia huku. Ni kitu gani ingine anatufanyia mzuri?
Hao watu wako na familia. Najua uchunguzi haijaonyesha walihusika, muwape masaa ya kufunga mizigo.
Masaa mawili.
Hapana wewe.
Masaa mawili.
Na katiba yetu.
Wakenya, Wakenya,
katiba yetu Wakenya tutekeleze, na uhuru wetu.
Wakenya, Wakenya, uhuru wetu Wakenya tupiganie,
na wamama wetu.
Wakenya, Wakenya,
wamama wetu Wakenya tuwatetee.
Karibuni June 25th
Tupiganie Kenya yetu.
We have seen under this current regime a complete disrespect and disregard to the rule of law, and in fact it has become the rule of men. This is a country where Nairobi has become a mob. Everybody who attends and protest must be killed and shot. This is a country where corruption is every day and where the public is feeling that the constitution is no longer respected. In order to be able to rescue the constitutional order, we have to go back to the roots. I think that KANU has played a very critical role in the development of the jurisprudence, particularly in when Section 2A was removed for multi-party democracy to come. It was actually enabled by KANU. But multi-party democracy was not meant to become a pain. It was meant to actually help the public by competing political interests, holding the country leaders to account. What has happened under William Ruto is to buy the opposition so that there is nobody holding the government to account. Now, because of a long history in media and in the second liberation, I am very encouraged about the young people, because I went to jail in Kamiti when I was 22, jailed for standing up for the rights and freedoms of Kenyans. And I'm encouraged to see that our children of today are going to take that further and refuse to be intimidated by the government of the day. So a party that is vibrant as KANU is now will have the voices of the Gen Z and some of us who may have seen a bit more in a Gen Z approach to try and see that we can make a difference. The purpose of being here today is to declare that as Tony Gachoka, I'll be running for the gubernatorial seat in Nairobi. I will be running na chama cha mama na baba. Kisema basi round hii si mchezo. Na asanteni sana. When I say harambee one time, harambee! Harambee!
Hi guys, spend a day with me as a paid goon. This is me before the activity. I'm so excited. Now this is me being paid to go and distract people's property. Now I'm off to town, and then this is me at night. The doctor is telling me that SHA is not working, but I tried to apologize to the protesters na hawakusikia. Anyways, bye.
Politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
An innocent person like me to be dragged all the way here, really, is a matter that baffles me. To me, the allegations that have been made here sounds to me like they can only be possible in a movie.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.